Karibu sana, hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Watan Abdulaziz. Ni raha iliyoje kufanya mahojiano na katibu mkuu wa KMC Kino Boys. Yeye hapa tuna mengi sana ya kuzungumza. Walter Harson, leo ndo mara ya kwanza tunafanya interview. Karibu sana Mpenja TV.
Nashukuru sana Abdulaziz. Ni mara ya kwanza na nafurahi sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinanifanya nifurahi kwa sababu Mpenja ni ndugu yangu, tumekuwa wote katika hustles kwa muda mrefu. Ingawa hustles zinaweza zikawa zinatofautiana, lakini ni kitu ni kile kile. Lakini pia ni kuona jinsi gani ambavyo amewapa nafasi pia vijana kama nyie ambavyo sasa hivi mnapata riziki kupitia hichi ambacho yeye amekianzisha. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana mimi nina furaha kwa kuona jinsi gani ambavyo vijana wenzangu wanaweza kupiga hatua kwenye tasnia na kufanya vitu ambavyo kila mmoja anavifurahia, lakini pia vitu ambavyo ni maendeleo ya teknolojia ya habari. Kwa hiyo mi I'm very pleased na hichi ambacho kinaendelea na nitajivunia.
Asante sana, nishukuru sana. Kuna habari inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, labda haiko official au iko official, habari ya Young Africans Sports Club na KMC, mechi yenu nyinyi, kwamba nyinyi mnakuwa wenyeji wa hiyo mechi, mmeihamisha, haitochezwa tena Dar es Salaam, itachezwa kule Maji Maji Songea. Habari hii ikoje?
Habari hiyo ni ya kweli na it's official. Na tayari mamlaka husika zilisha taarifiwa, tulisha kuwa na mazungumzo yale ambayo ni rasmi kwa maana ya bodi ya ligi na mchezo wetu dhidi ya Yanga ambao ndio unaofuata baada ya mapumziko hayo ya mechi za kimataifa utafanyika kwenye uwanja wa Maji Maji Songea tarehe 19 mwezi wa 10 saa 10 jioni. Shughuli yote itakuwa pale Maji Maji Songea. Kwa hiyo napenda kuthibitisha kwamba habari hiyo ni ya kweli na pilika pilika za maandalizi sasa kuelekea kule tayari zimeshaanza na tunategemea kabisa kwamba itakuwa ni siku kuu kwa kule mkoani Ruvuma kwa sababu ni muda mrefu hawajaiona ligi kuu. Ni muda mrefu hawajaiona KMC, ni muda mrefu hawajaiona Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kipekee. Na uwanja wa Maji Maji Songea sisi tuna kumbukumbu nao nzuri sana kama KMC. Wakati tunapanda ligi kuu mwaka 2018, mechi yetu ya mwisho ambayo ilitupandisha ligi kuu tuliicheza kwenye uwanja wa Maji Maji Songea dhidi ya JKT Mlale. Kwa hiyo tunarudi sehemu ambayo ilituleta kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni furaha sana kwetu kuweza kwenda mkoani Ruvuma kwenye mji wa Songea kucheza dhidi ya Yanga, na vitu vingine vyote vinaendelea kati ya sisi ambao ni wenyeji wa mchezo pamoja na chama cha soka kwa kushirikiana na wadau wote wa mkoa wa Ruvuma. Naamini itakuwa siku nzuri sana na watu watafurahia ujio wetu mkoani Ruvuma.
Kikanuni, timu yoyote ya ligi kuu soka Tanzania bara inaruhusiwa kuhamisha mchezo wowote kutoka kwenye michezo miwili, maana ndani ya msimu mmoja.
Michezo miwili ndani ya msimu mmoja. Ya kikanuni kabisa inaruhusiwa na ilianza kutumika nadhani tangu msimu uliopita.
Kikanuni Walter, timu yoyote ya ligi kuu soka Tanzania bara inaruhusiwa kubadilisha michezo miwili. Kwa nini mmebadilisha? Kwa sababu ni mara ya pili sasa hivi na Young Africans. Mwanzo ilikuwa kule Mwanza CCM Kirumba, kumbukumbu nzuri kabisa ya Waziri Junior anajiita King of CCM Kirumba. Lakini safari hii Songea. Kwa nini mkikutana na Yanga mnafanya hivi?
Issue sio kukutana na Yanga, lakini issue ni kanuni ambazo zinaturuhusu sisi na sio Yanga peke yake ambao tumeweza kubadilisha venue. Hata kwa Simba tumeshawahi kwenda Mwanza pia, mchezo wetu wa nyumbani tukaenda kucheza Mwanza. So msimu ambao umemalizika hatukuweza kubadilisha kwa sababu kulikuwa kuna mabadiliko sana ya ratiba mwishoni na kulikuwa kuna msongamano na unajua ligi yetu ilichelewa kumalizika na kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika mwishoni hapo tukashindwa kupeleka mchezo wetu sehemu ambayo tulikuwa tumedhamiria. Lakini this time around kama ambavyo kanuni zinaturuhusu michezo yetu yote miwili ambayo sisi tutakuwa nyumbani ambayo tuna uwezo wa kuibadilisha tutaibadilisha. Kwa hiyo it's Yanga now. Nani atafuata baada ya hapa nadhani tutakuja tutajuzana hapo baadaye pindi ambapo muda utafika.
Yes.
Huwa mnapata faida gani hasa mnapobadilisha hii michezo, mnapobadilisha venue? Mapato yanaongezeka, mnapata fan base kubwa, au matokeo yanakuwa yana nafuu?
Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviangalia pindi ambapo tunabadilisha venue za michezo hii husika ambayo kikanuni tunaruhusiwa michezo miwili. Cha kwanza kabisa, timu yetu sisi ni ndogo na tunajaribu kuhakikisha kwamba inajulikana kwa sababu tunajua nature ya soka la Tanzania. Kuna timu chache sana ambazo zinajulikana kwa maana ya Simba na Yanga. Kwa hiyo timu nyingine sisi inatupasa kutumia nguvu kubwa sana kuweza kupata fan base. Na mambo huwa yanaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo sisi tunaenda kule kwa ajili ya kutengeneza pia mashabiki wa kwetu na lakini pia watu waweze kuona. Kitu kingine pia hakiwezi kukwepeka ni mapato, kwa sababu timu zetu tunapocheza michezo yetu kwenye viwanja vya nyumbani hapa na viwanja ambavyo vimezoeleka kuchezeka michezo week in week out, ni vigumu sana kuweza kupata big number of crowd kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo tunalenga pia kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaongeza kipato through hizo games. Kwa hiyo kwa uwanja wa capacity ya uwanja wa Taifa, I mean wa Benjamin Mkapa ambao una uwezo wa kuchukua watu 60,000, ni vigumu sana kuweza kupata watu 6,000 kwenye mchezo wetu, lakini utaona kitu ambacho kitatokea Maji Maji. Na wewe naomba baada ya mechi uje tufanye interview kabisa.
Baada ya mechi tutakutafuta.
Uone nini ambacho kitakuwa kimetokea. Kwa hiyo utaweza kuona difference ambayo iko hapo. Kwa hiyo cha pili kinakuwa hicho ni mapato, lakini kitu cha tatu ni kuweza kuwapelekea burudani sehemu ambayo hawajaweza kupata burudani kwa muda mrefu. Maji Maji tangu ishuke daraja hawajaweza kupata nafasi ya kuziona timu za Premier League. Kwa hiyo walihost nusu finali ya Azam Sports Federation msimu uliopita. Uliona mwamko jinsi ambavyo ulikuwa mkubwa, watu waliokuwa nje ya uwanja baada ya mchezo kuanza ni wengi kuliko walioko ndani. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wana kiu, na sisi tumeliona hilo, that's why tumeamua kuchukua njia hiyo ya kuweza kuwapelekea burudani kule. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hizo ndizo zinaweza kuwa ni sababu chache ambazo zinatufanya sisi kuweza kuhamisha michezo yetu.
Mnaenda sasa kucheza na Yanga huko Songea. Mipango yenu nyinyi ikoje ndani ya uwanja, kwa sababu mmesajili vya kutosha, mna wachezaji nguli, yale majina makubwa yapo KMC, lakini Yanga si timu ya kuibeza, ina clean sheet 2, ina point 6. Mmejipangaje kwenye mchezo huu?
Obvious lazima mipango iwe mizuri kuelekea kwenye mchezo husika, hasa ukizingatia ni aina gani ya mpinzani ambayo unaenda kukutana naye. Ligi kwa upande wetu sisi hatujaianza vizuri. Tumecheza michezo miwili, tumepoteza mmoja, tumetoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo so far tuna point 1 out of 6, sio mwanzo mzuri kwenye ligi. Kwa hiyo lazima tuangalie ni sehemu gani ambapo tumeweza kujikwaa na kuangalia jinsi gani tunasimama na kujipukuta na kwenda mbele. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo technically yanafanyiwa kazi kwenye viwanja vya mazoezi na technical bench wako huko sasa wakiwa wanafanya hivyo. Sisi tunaangalia vitu vingine vya kuweza kufacilitate ili hayo yote yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana technical bench iko katika wakati huo wanahangaika kuangalia nini ambacho wanaweza wakifanya sawa ambacho hakikwenda sawa kwenye michezo miwili. Mwisho wa siku tunapokutana na Yanga tuwe kwenye nafasi nzuri. Yanga kama ambavyo umezungumza ni timu nzuri. Tumeona jinsi ambavyo wameuanza msimu, michezo miwili wameweza kushinda, sio kwa margin kubwa ya magoli, lakini what it matters ni pointi 3 kwenye ligi. Kwa hiyo tunajua jinsi ambavyo wana ubora, sehemu ambazo wana ubora, na naamini hata technical bench watakuwa wanafanya kazi kuona jinsi gani ambavyo wanaweza waka exploit yale mapungufu yao, at the end of the day tuweze kupata kile ambacho tumekidhamiria kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga siku ya tarehe 19, of which sisi mategemeo yetu ni kuweza kupata point 3.
Walter, kufanya kazi, kupewa kazi ni jambo moja. Jambo lingine ni kuaminiwa. Umekuwa ni kijana ambaye tunaweza kusema wengi wanakuangalia wewe. Unafanya kazi KMC, si jambo dogo. Kuaminiwa ndo jambo lenyewe. Katibu mkuu, nafasi nyeti, nafasi kubwa sana. Kama kijana, soka sasa hivi linaendeshwa pia na vijana. Soka letu la Tanzania linahitaji vitu gani? Hasa tukiangalia katika nchi yetu ambayo imebase na vilabu viwili, tunaweza kuondoa kasumba hii?
Inawezekana, lakini kuwezekana kwake lazima watu wavuje jasho. Watu wavuje jasho kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kila kitu sawa ili lengo ambalo tuko nalo la kuona jinsi ambavyo mpira wetu unaweza ukaendelea liweze kutimia, kwa sababu sio kazi rahisi. Ndio nchi yetu ina kasumba ya timu hizi mbili, lakini pia kuna room ya vilabu vingine kuweza kutengeneza mizizi yao na kuona jinsi gani ambavyo wao wanaanza, mwisho wa siku waweze kufika sehemu ambayo wanaweza wakajilinganisha angalau kwa kidogo na hizi timu mbili. So inawezekana, lakini inahitaji investment kubwa sana ya mawazo, ya watu, ya fedha ili yote yaweze kutimia. Ukirudi kwenye ishu ya kuaminiwa na kufanya kazi KMC, na unajua kila kitu kinaanzia kwa jinsi ambavyo mtu wewe mwenyewe unakichukulia na unakipenda. Mimi mpira ni passion yangu tangu, yani ni kitu pekee ambacho mimi naona ninaweza nikakifanya vizuri kwa jinsi ambavyo nahitaji. So ukishakuwa na passion ya hivyo ndio kila kitu kinaanzia hapo. Unakuja sasa katika level ya kuweza kutekeleza majukumu na kuweza kuyasimamia. So nafasi hii ambayo mimi niko nayo kama kijana, sio kwamba mimi ni the best kuliko watu wote, lakini mimi naamini kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya hichi ambacho mimi ninafanya au hata wakafanya zaidi ya mimi ninachofanya. Kinachohitajika tu ni commitment ya wewe kujua jinsi ambavyo unatakiwa kufanya na mwisho wa siku lengo linatimia. So nataka kuwa encourage vijana ambao wana ndoto ya kuja kufanya kazi kwenye industry kama hivi na kuweza kuipeleka hii industry mbele, wasikate tamaa, nafasi ipo, waweze kujua njia gani za kufuata katika kuhakikisha kwamba wanakuwa viongozi au watendaji ambao ni bora. Kila kitu kinawezekana, ni kuweka juhudi na kuinvest muda wako, kuinvest akili yako. Mwisho wa siku yote yanaweza yakafikika. Yeah.
Tukiwa tunamalizia hapa, KMC ni timu ya aina gani msimu huu? Tukiangalia mmesajili wachezaji wengi, kipi kiliwashawishi mkamsajili Faruk Shikalo? Kipi kimewashawishi mnasajili wachezaji wengi na tutegemee nini msimu huu?
Ya KMC FC kwa msimu huu tunataka kufanya vizuri. Kufanya vizuri nako kuzungumzia hapa ni kufanya vizuri kwenye kila mchezo ambao tunacheza. So it's one game at a time. Hatujafanya vizuri kwa michezo miwili iliyo ya mwanzo wa ligi, lakini akili yetu na focus yetu kwa sasa hivi iko kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga. So lengo ni kushinda kila mchezo tutakaoshiriki wa mashindano yoyote ambayo tunashiriki msimu huu. Then mwisho wa msimu utakapofika, tunakuja kukaa mezani sasa na kuhesabu nini ambacho tumeweza kukipata for the whole season, alafu kimetuweka kwenye nafasi gani. So focus yetu iko hivyo, hatutaki kujipa matarajio au mategemeo makubwa sana ambayo yanaweza yakatuvuruga katika kuweza kuyafanikisha, lakini lengo letu ni kutaka kufanya vizuri kwenye kila mchezo, alafu mwisho wa siku msimu utakapomalizika sasa tutaona nini ambacho tutakuwa tumekipata. Kwa hiyo malengo yetu yako hivyo, na kuzungumzia aina ya wachezaji ambao tumeweza kuwasajili, wote tunajua ubora wa wachezaji ambao tumewasajili, the likes of Shikalo kama ambavyo walikuwa wanazungumza, Miraji Athmani, Sheva, tunajua uwezo wake. Ameongezeka Chazi Lamfia, tumeendelea kubaki naye kwa mkopo. Kwa hiyo Nickson Kibabage national team player kwenye upande wa kushoto, Hassan Kesi upande wa kulia. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana tuna group fulani la wachezaji ambalo ni zuri sana. Kazi inabaki kwa technical bench kuweza kuwaunganisha na mwisho wa siku kuweza kupata timu nzuri, kwa sababu kuwa na wachezaji wazuri ni tofauti na kuwa na timu nzuri. So unapokuwa na wachezaji wazuri, kazi inabaki sasa kwa kocha kuweza kuwaunganisha na kupata timu nzuri. So tumefanya kazi yetu kama uongozi wa kupata wachezaji wazuri.
Kazi inabaki kwa technical bench kuona nini ambacho watakifanya kuweza kupata timu nzuri sasa, ili mwisho wa siku malengo ambayo tunayazungumzia hapa ya kushinda kila mchezo ambao unakuja na mwisho wa siku tuje tuone tunapata nini mwisho wa msimu yaweze kutimia kupitia kile ambacho sisi tumewapa na wao wakakifanyia kazi. So ni mategemeo yetu kwamba tutaweza kufanya hivyo kupitia kwa wachezaji hawa ambao tayari wameshaonyesha vitu vingi wakiwa na timu tofauti. So tunajivunia kuwa nao na tunategemea msimu huu utakuwa mzuri sana kwetu na yale malengo ambayo tumejiwekea tutaweza kuyatimiza.
Mimi nikushukuru sana. Bwana, mimi na swali langu hapa la mwisho.
Ndio.
Kama mpira wa miguu usingekuwepo, ungekuwa unafanya kazi gani? Ungekuwa nani? Yaani sasa ndo hamna mpira wa miguu, hamna uchambuzi, KMC haipo, hakuna soka Tanzania, duniani hakuna. Ungekuwa mtu gani wewe?
Mimi nahisi hata labda ningekuwa kwenye basketball kwa sababu mimi hata ukiachilia mbali pia football, mimi napenda basketball. Napenda basketball kwa sababu ni moja ya michezo ambayo ni kubwa sana kwa upande wa Marekani. Kwetu kidogo tumeona mwamko sio mkubwa, lakini mimi ni fan wa basketball. Kwa hiyo labda ningekuwa kwenye basketball, lakini bado
Mimi nikajua mwanamuziki.
kwenye kuimba hapana kabisa. Siko kabisa kwenye kuimba.
Movie kuigiza,
Kuigiza hapana, labda kuangalia.
kuangalia. Basi mimi nikushukuru sana. Sasa mimi nilifungua kipindi. Sasa hichi kipindi cha Mpenja TV, wewe unaniambia Mpenja alikuwa rafiki yako, alikuwa nani?
Sio alikuwa ni rafiki yangu na tumefanya mambo mengi sana.
Ni rafiki yako.
Hata hizi yani kuona akiwa amefanikiwa kwenye hili, kuna vitu vingi sana ambavyo tulishavifanya nyuma ya pazia ambavyo nadhani matunda yake ni haya ambayo tunayaona kwa sasa hivi. So I'm very proud kumuona amefikia hapa. Juhudi ziendelee kwa sababu haimfaidishi yeye peke yake. Wewe bidada hapa yuko nyuma ya kamera, ni matunda ya kile ambacho amekianzisha yeye. So tunahitaji kuweza kushikana kama vijana kuona jinsi gani ambavyo tutapeana support kwenye kila kitu ambacho tunafanya ili mwisho wa siku tuweze kuipeleka tasnia mbele. Tuipeleke tasnia mbele kwa maana ya habari, lakini tuweze kutengeneza pia maudhui ambayo yatakuwa yanahitajika sana na walaji. So kazi inabaki kwetu kuona jinsi gani sasa tunaweza kutumia kamera na vipaza sauti vyetu ambavyo tuko navyo kuweza kuhakikisha kwamba tunaifanya dunia kuwa sehemu nzuri ya kuishi.
Bana, hii mic ishike, shika mic na simu hivi. Funga hichi kipindi. Mimi nilifungua.
Wewe ulifungua?
Mimi nilifungua sema karibu kwa interview. Sasa sema tunamaliza interview yetu. Hii ni Mpenja TV.
Wapenzi watazamaji wa Mpenja TV, tumefikia mwisho wa interview yetu na mtendaji mkuu wa timu ya KMC FC Mr. Walter Harson. Tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia na usichoke kuendelea kutufuatilia katika YouTube. Bonyeza tu Mpenja TV utatupata moja kwa moja, na pia usisahau kusubscribe account yetu ili uweze kupata habari zetu zote ambazo tunaziweka hapa. Mpenja TV oye.
Bwana, shukrani sana. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, mwanamke imara kama chuma. Kwa heri.